Na wasambazaji wa bidhaa tofauti kwa shirika la huduma kwa vijana NYS wameibua upya madai ya uwezekano wa ufisadi na mapendeleo kwenye malipo ambayo inaendeshwa na serikali. Wanakandarasi hao wanadai kutolipwa tangu enzi za Gavana Anne Waiguru alipokuwa waziri wa ugatuzi, na sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuwakomboa wengi ambao sasa wanasema wamekumbwa na changamoto za kimaisha kutokana na hali ngumu ya maisha.
We are here to ask for help from the president because we believe it is only the president who has the ability to unlock the stalemate that has been facing us for the past 6 years.
Year 14-15, financial year up to 18, we supplied things in Kibera, Kiandutu, and all the strands for upgrading, but we don't have anything.
Hata familia zetu zimesambaratika. Hakuna venye mnaweza kuwa familia pamoja mnaketi, yet pesa za familia, savings za familia mlichukua mkapeleka NYS na mjailipwa mpaka wa leo. Kwa hivyo, Mr. President, families are broken. Watoto wetu wengine wamekosa kwenda shule. They've dropped out of school. Initially ilikuwa ni juu verification haijafanywa, hawajui nani alisupply vitu ama nani hakusupply. But tangu last year they verified na wako na list na wanajua ni watu wangapi wali supply genuinely na ni nini ilipelekwa huko NYS. Kwa hivyo tunamuuliza President, tafadhali utukumbuke. If there is no peace in our families, there will be no peace even in the country. Because if children are stopped dropping out of school because of lack of school fees, what else are we supposed to be looking at?
Mtazamaji, kwa miaka mingi Isiolo imebandikwa jina la kuogofya la uhalifu na mji wa majambazi, lakini mwanahabari Hamza Yusuf anasema kwamba